Jambo moja kichwani mwangu limezua utata kwa muda mrefu. Swali ni kwa nini tangu miaka 1300 iliyopita hadi leo hadithi ya mapenzi inayozungumziwa yenye matamanio kwa wengi ni ya Juliet na Romeo? Na iweje Romeo na Juliet watajwe kuwa na mahusiano bora duniani ili hali dunia ina takriban watu bilioni 7? Na hii hivi kweli hii hadithi ni ya kufikirika ama ni ya ukweli ama ni utunzi tu? Hii ilitupa safari kama kikosi cha wanahimizo la mfalme hadi kwenye hadithi yenyewe, hadithi ya Romeo na Juliet. Romeo na Juliet walipata kuishi takriban miaka 1300 iliyopita katika nchi za Uitaliano, mji uitwao Verona, ambako kulikuwa na familia mbili zilizokuwa na nguvu na utajiri mkubwa sana. Moja ilijulikana kama familia ya Montague na nyingine ikajulikana kama familia ya Capulet. Lakini walikuwa na uhasama baina yao. Kulikuwa na ugomvi wa zamani sana kati ya hizi familia. Ugomvi huo mara nyingi ulihusisha mapigano mpaka yaliyopelekea kumwaga damu na kufa kwa watu. Kwa bahati ambayo si nzuri, mtanashati Romeo alipata kuzaliwa katika familia ya Montague, familia ambayo ilikuwa na uhasama mkubwa sana na familia ya Capulet. Bahati hiyo hiyo ambayo si nzuri, kipusa wetu Juliet alizaliwa katika familia ya Capulet. Wakati uhasama wa kifamilia ukiendelea, bado Romeo na Juliet hawakuwa wamepata kuonana, wala Romeo hakuonekana katika vita hivyo vya kifamilia, ila Romeo alikuwa akijitenga sana, kwani mapenzi yake yalikuwa yametiwa dosari na binti aliyekuwa akimpenda wakati huo kwa jina Rosaline. Alikuwa akimpenda Rosaline kwa dhati, ila Rosaline wala hakutaka kuwa na mahusiano na Romeo. Juliet wakati huo alikuwa ni wa umri mdogo, yapata miaka 13. Lakini kulikuwa na bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Count Paris. Alikuwa anamtamani Juliet, akampenda Juliet kuliko hata chochote. Na pia alikuwa kijana mmoja tajiri na alikuwa na ujamaa na mtawala wa kipindi hicho, Prince Escalus. Alikuwa anampenda Juliet tangu akiwa na miaka 13. Kwa hiyo akamfuata Prince Escalus ampe ombi la kukaa na Juliet. Na alipoitisha mkao, basi Prince Escalus akakubali kikao kile. Kwa hiyo yule kijana tajiri akamfuata mzee wa Capulet ambaye ni babaye Juliet, ambaye kwa huo muda alikuwa ameridhia na kupokea ombi hilo la kumtaka Count Paris asubiri walau kwa miaka 2 ili angalau Juliet akuekue. Kwa maana kwa mila Count Paris angekubalika kuwa ni mume wa Juliet, ila Juliet hakuwa ameafiki miaka ambayo inafaa. Hivyo ndivyo siku moja babake Juliet, Mzee Capulet, akamwalika kijana Count Paris kwenye sherehe kubwa aliyoiandaa. Jamani, kumbuka ni tafrija ambayo iliandaliwa na Capulet ambaye ni wa familia ya Juliet, na ni familia yenye uhasama mkubwa na familia ya Montague atokako Romeo. Mchakasi wa Capulet alipokuwa akitembea kwenye mitaa ya Verona kusambaza mwaliko wa tafrija hiyo, basi alikutana na Romeo na binamuye ambaye alikuwa anajulikana kama vile Benvolio, ambao katika orodha ile ya waalikwa waliliona jina la Rosaline ambaye aliyekuwa mpenzi wa Romeo awali. Hivyo Benvolio na Romeo wakawa na mpango ni lazima wahudhurie tafrija ile. Ingawaje familia ya Romeo na Capulet ilikuwa na uhasama mkubwa, uhasama wa kufa mtu. Mamaye Juliet, Lady Capulet, alijaribu sana kumpa hamasa Juliet akubali ombi la mahusiano kutoka kwa Count Paris ili wakutanishwe siku ile ya tafrija. Kwa mara ya kwanza nayo siku ya tafrija ilifika, naye binamuye Benvolio ambaye ni binamuye Romeo akamshawishi Romeo waende kwa ile hafla. Nia ya Romeo ilikuwa aende kumwona Rosaline, msichana aliyekuwa akimpenda, ila nia ya Benvolio ilikuwa akatafute na akakutane na wasichana wengine warembo sahau na Rosaline. Jamani, mabinamu da na mambo. Romeo na Benvolio wakaenda kwenye ile hafla ambayo ni ya familia walio na uhasama wa kufa mtu, familia ya Capulet. Kwa hiyo wakaamua kuvaa mask ambazo zilikuwa kama pambo kwa tafrija ile, ila ziliwasaidia sana Romeo na Benvolio. Romeo ambaye alikuwa kijana mtanashati na inasemwa aliwazidi wanaume wote kwa uzuri wakati huo, kwamba hata kwa kuvaa mask hakikuzuia mvuto na uzuri aliyokuwa nao Romeo. Akiwa kwenye ile party akamwona binti mrembo Juliet. Romeo akavutiwa na urembo na uzuri uliokuwa na yule binti ambaye ni Juliet. Na Romeo ambaye alikuwa na upofu wa mapenzi akampenda yule Juliet. Napo kulikuwa na mjamaa aliyekuwa akijulikana kama Tybalt ambaye alikuwa binamuye Juliet. Akagundua kijana Romeo ambaye ni wa familia ya Montague amezama kwenye sherehe yao. Ndipo Tybalt akaghadhabika sana, akataka kumshambulia Romeo hata amuue, Lakini babaye Juliet akamkataza asifanye hivyo. Badala yake akamfukuze Romeo. Na vivyo hivyo akamfukuza Romeo. Na baada ya kufukuzwa, Romeo akatoweka, ila alienda kujificha kwenye bustani iliyokuwa karibu na jumba lile la kifahari. Hapo ndipo penzi lake lilimfanya ajifiche ili baada ya sherehe apate kumuona Juliet. Na ndo hivyo sherehe zikaisha na Juliet akaenda jumba la malazi, akawa akijiongelesha, na kile ambacho alikuwa akijinong'oneza ni vile alivyovutiwa na Romeo, ingawaje walikuwa wanatokea kwenye familia mbili zenye uhasama mkubwa. Ghafla kwenye giza la bustani akatokea kijana Romeo ambaye alikuwa amejificha ili amuone Juliet, na kwa mara ya kwanza wakazungumza, ila upendo wao ulikuwa mkubwa, mfano ukakosa, kiasi kwamba siku hiyo hiyo wakapendana na wakaahidiana kwamba watakuja kuoana, ingawaje walitokea kwenye familia zenye uhasama mkubwa. Na ni maajabu kwamba Romeo wamekutana leo na Juliet na wakaahidiana kuoana, na kesho yake tu wakafanya ndoa ya siri na wakaoana kweli kwenye faraja. Wakafanya ndoa ya siri na wakaoana kweli kwa faraja ya Friar Lawrence, mmoja wa viongozi wa kidini. Hii ndoa ikawa mtihani mgumu, na kilichofuatia kwenye hii ndoa haikuwa ni furaha, ila mateso mpaka kifo. Kwa bahati iliyo mbaya, yule Tybalt akawa na chuki nzito kwa familia ya Montague. Kumbuka familia ya Montague ndipo atokako mtanashati Romeo. Na Tybalt akawa na chuki kubwa na uadui wake mkubwa akauelekeza kwa Romeo. Basi kwa kosa la Romeo kuingia kwenye tafrija yao, Percy akamsihi waingie na Romeo ulingoni. Zama hizo ungekuwa na mzozo, watu wangejipimia nguvu ulingoni, maana iliaminika kwamba ashindaye ulingoni ndiye kakusudiwa na Mwenyezi Mungu, na lile ambalo analifanya linamfaa Mwenyezi Mungu. Na kupigana huko zamani basi kulisaidia kumaliza tofauti zao wahusika, na ilikuwa ni lazima mmoja wao afe, na waliamini mshindi ndiye mwenye haki. Kwa hiyo Tybalt akataka wapigane, japo Romeo hakutaka hivyo. Hivyo Mercutio aliyekuwa jamaa wa Romeo akafurahishwa na Tybalt, akamwambia waingie ulingoni, akitaka kutetea familia ya Montague, kwani Ulifaa kupiganwa pigano la Romeo ili kuonyesha nani mbabe, na kukataa kupigana kwa Romeo kulionyesha udhaifu na unyonge tu. Mercutio alipokuwa akipigana na Tybalt alijeruhiwa vibaya sana. Romeo akapatwa na uchungu na akaamua kuingia katika zile pigano, aamue ugomvi uliopo baina ya Tybalt naye Romeo. Lakini kwa bahati mbaya Romeo akamjeruhi Tybalt na upanga wake kiasi cha kumsababishia kifo. Prince Escalus ambaye alikuwa mtawala wa Verona wakati huo alishawahi kupiga marufuku mapigano ya familia hizo mbili na akaonya atakayehusika tena atahukumiwa kifo muda huo huo. Lakini kwa namna iliyotokea, Romeo hakukusudia kuua Tybalt. Akaamuru Romeo hame aende kuishi kwenye utumwa na asirudi Verona, na akiwahi rudi Verona atahukumiwa kifo. Lakini kwa penzi nzito ambalo alikuwa nalo kwa Juliet, akawa wa kurudi usiku kisiri kumwona Juliet, na akafanya hatari zaidi, akawa anaenda kumwona Juliet kwenye jumba lake la malazi. Ujasiri huo ulitafsiriwa kuwa wenye mapenzi mazito baina ya hawa vipenzi wawili. Lakini familia ya Capulet ilikuwa ni ya kupinga mapenzi ya Juliet na Romeo. Tena hawakutaka Juliet akae na unyonge, na wakatishia kumpa Juliet laana ya kifamilia iwapo angekataa kuwa kwenye mahusiano na Count Paris. Tena sasa wakati Juliet aolewe na Count Paris kwa haraka sana, Juliet akaamua kwenda kumtembelea yule mtumishi Friar Lawrence aliyewafunganisha ndoa Juliet na Romeo. Na Juliet alimfuata ili amwampe msaada. Friar Lawrence akamwambia ili akwepe ndoa ya kulazimishwa atampa dawa ambayo akiinywa itamfanya akae amekufa, na wakija wamuone kama amekufa kwa siku kadhaa, na hivyo ndoa itaahirishwa, na kwa wakati huo atampelekea ujumbe Romeo, alafu Romeo atakuja amuibe kwenye walikuwa wanaweka wafu, na Juliet atakapoamka waende waishi mbali na kufurahikia mapenzi yao. Na ule usiku kabla ya ndoa kati ya Juliet na Count Paris, ndoa ya kulazimishwa, Juliet akainywa ile dawa na kwa kweli akalala ikiaminishwa amekufa, na wakaenda kumlaza kwenye makaburi yao wayaitayo kripti, ambayo si makaburi, ambayo ni ya kufunikiwa kwenye jeneza na kufukiwa kwenye mchanga. Lakini kwa bahati mbaya sasa, yule mjumbe ambaye alitumwa amfikishie Romeo ujumbe hakufika, kwa maana mji wa Verona ulikuwa umewekwa vizuizi vingi ambavyo mtu hatoki wala kuingia. Lakini kupitia kwa jamaa wake aliyekuwa akiitwa Balthazar, Romeo alipata habari kwamba Juliet amepata kufariki. Na kwa hiyo Romeo akakosa sababu ya kuishi. Kwa namna hiyo akatafuta sumu ili anywe afe. Lakini kabla hajainywa akapata wazo la pili kwamba aende hadi makaburini akashuhudie kama ni kweli Juliet amekufa, na kwa hiyo akafunganya safari hadi makaburini. Alipofika makaburini akampata Count Paris akiwa nje ya makaburi, na Count Paris hakumgundua, akadhani ni jambazi. Basi akapigana naye, na Romeo kwa kuwa alikuwa kama mtu aliyekuwa amerukwa na akili akamuua Count Paris na akaenda kumuona Juliet. Na kweli alimuona Juliet akiwa amelala, lakini yeye akaamini Juliet amekufa. Romeo akainywa ile sumu akafa kando ya Juliet. Muda ukafika Juliet kuamka, naye akampata Romeo amekufa kando yake na akiwa na chupa ya sumu, naye akataka ainywe ile sumu, ila sumu yenyewe ilikuwa imekwisha. Kwa hiyo akasikia watu wakiongea nje wakija kwenye yale makaburi. Juliet kwa kuhofia kurejea kwenye maisha ya utumwa na maisha ambayo hakufurahikia, maisha ya kulazimishwa ndoa na Capulet, akaamua ajidunge kisu ambacho Romeo alikuwa nacho. Basi akachukua kile kisu na kujichoma, na hapo hapo akafariki kando yake Romeo. Familia ya Capulet na familia ya Montague pamoja na mtawala wa Verona wakati huo Prince Escalus wakafika kwenye yale makaburi, wakapata Romeo na Juliet wakiwa wamekufa huku wamelaliana, naye Count Paris akiwa kando umbali akiwa amekufa. Basi ugomvi wa familia hizo mbili wa miaka mingi ukaisha, lakini Friar Lawrence, yule mtumishi wa kanisa, alipofafanua juu ya kisa cha Juliet na Romeo akawaita Stars Across the Lovers, yaani wapenzi wenye nyota mbili kwenye maisha zinazokataa kudumu kwa amani. Kati ya mwaka 1564 mpaka mwaka wa 1616 paliishi mwandishi aliyekuwa ni mwandishi maarufu sana Uingereza. Jina lake ni William Shakespeare. Na kati ya kazi ambazo alifanikisha ni uandishi wa tamthilia hii ya Juliet na Romeo. Na aliitoa hii kazi katika kazi ambayo ama shairi ambalo liliweza kufanywa mwaka wa 1562 na mwandishi bora Arthur Brooke, ambaye aliandika shairi ambalo lilikuwa linajulikana kama Tragical History of Romeo and Juliet. Hii ikatufanya tuamini kwamba Juliet na Romeo walipata kuishi na ni ukweli. Basi kama kikosi cha Wanahimizo la Mfalme tukajifunza mawili matatu kwamba mapenzi si ya kulazimishwa na mapenzi hayana mipaka. Kuanzia sasa, mpende anayekupenda na Asiyekupenda basi jitenge naye, maana hutakuwa na maana kulazimisha mapenzi kule ambako haupendwi. Kumbuka makala haya yameandaliwa na Brainchild ambaye ni director, yakanakiliwa na kukaririwa nami Mfalme wa Anga. Hadi wakati mwingine, kumbuka ipo siku ndoto zetu zitalenga shabaha.